Wapenzi watazamaji wetu wa Zanzibar University, leo hii ikiwa ni siku ya pili ya kikao cha wakuu wa vyuo vikuu wote nchini Tanzania kilichofanyika hapa katika viunga vya Chuo Kikuu cha Zanzibar, yaani ZU Kibele visiwani Zanzibar. Nadhani mambo mengi leo yametarajiwa kuafikiwa na kufanikishwa baada ya kikao hiki, na sasa tukawasikilize wahusika wanasemaje kuhusiana na matarajio wanayotarajia kuwafikia baada ya kikao hiki.
Jina langu Profesa Mohamed Makame Haji, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA.
Unaozungumzaje mwenendo mzima wa kikao chenu hiki?
Mwenendo wa kikao umekuwa mzuri kwa sababu ni kikao ambacho kimeandalia kwa ajenda maalum na hususan katika kuangazia swala la elimu ya juu nchini, ikiaminika kwamba vyuo vikuu vilivyopo nchini ndio ambavyo vinasimamia utoaji wa upatikanaji wa elimu ya juu nchini katika fani mbalimbali, na kwa sababu vyuo hivi vinatoa fani tofauti tofauti kwa mujibu wa mahitaji ya jamii na mahitaji ya kitaifa. Kikao hiki kimezungumzia pia mwelekeo tulionao hususan katika eneo la utekelezaji wa Dira 2050 na kwa namna gani elimu ya juu inakwenda kutimiza malengo ya dira hiyo. Na kwa sababu mkutano unashirikisha nafasi za juu za vyuo vikuu nchini, umekusanya wakuu ambao ndio wasimamizi wa maeneo hayo na ambao wanaweza wakatumia nafasi zao kupitia vyuo vyao kwenye kutengeneza programu mbalimbali za kitaaluma, tafiti pamoja na kufanya shughuli za ushauri elekezi zitakazochangia mchakato mzima wa kufikia target ambazo zimewekwa kwa Tanzania katika kufikia malengo ya maendeleo.
Labda katika ajenda ambazo mmejadili leo hii, ni nini hasa ambacho kimetawala katika kikao hiki?
Katika mambo mbalimbali yamezungumzwa ya kitaaluma na hususan kwa namna gani jumuiya hii inashirikiana na wizara husika, Wizara ya Elimu pamoja na wizara nyingine kwenye kuhakikisha kwamba taaluma inayotolewa inaleta manufaa katika jamii. Taaluma inayotolewa inaleta mchango wa kimaendeleo katika jamii. Lakini pia kuangalia zile changamoto ambazo zinaonekana katika elimu ya juu na zenyewe kutafutiwa suluhisho ambazo zitakuwa za kudumu kwa kupitia wizara husika au mamlaka husika ambayo ndio yanasimamia changamoto kwa upande mwingine. Kwa hiyo kikao hiki kinaangalia sio tu mafanikio, lakini pia kutazama namna gani kinaweza kikashirikiana na taasisi mbalimbali na mamlaka hata ya serikali katika kutafuta suluhu ya changamoto zilizopo ili elimu ya juu iweze kufikia malengo yake.
Ni maafikiano gani labda tungependa kufahamu baada ya kikao hiki ambapo mmeafikiana?
Katika uendeshaji wa programu zetu, bila shaka kikao hiki kinajumuisha pia warekebu kwa upande wa vyuo vikuu, Tume ya Vyuo Vikuu vya Tanzania ambayo imekuwa mshiriki muhimu sana katika kikao hiki na hususan katika kipindi hiki ambapo tunaelekea katika kuanza mwaka mpya wa masomo 25/26. Yapo ambayo tumekubaliana kuyafanya kwa mwaka wa masomo 25/26 ambayo miongoni mwao ni kuhakikisha kuwa vyuo vyetu vinakwenda kutoa programu ambazo zimekidhi vigezo katika viwango vinavyotakiwa, lakini kutimiza yale malengo ya programu hizo kwa kuhakikisha wanafunzi wanapata taaluma iliyo bora na wanafikia kuhitimu katika muda ambao unatakiwa. Tumekubaliana katika kikao hiki kwamba zile program ama changamoto ambazo zinaonekana katika program mbalimbali tuziwasilishe katika mamlaka ya Tume ya Vyuo Vikuu ziweze kupata suluhisho ili mwaka wa masomo unapoanza wa 25/26 kuwe kuna wepesi wa kuendesha shughuli zetu.
Asante. Kwa majina anaitwa Hawa Tundui Petro, ni naibu makamu mkuu wa chuo nikitokea ambaye anayeshughulikia taaluma, ushauri pamoja na utafiti Chuo Kikuu Mzumbe ambako kiko Morogoro. Kwa hapa leo nilikuwa ninamwakilisha makamu mkuu wa chuo wa Chuo Kikuu Mzumbe. Yeah.
Unauzungumzaje mwenendo mzima wa kikao chenu hiki leo?
Kikao chetu kwa kweli kimeenda vizuri sana. Kwa kweli tumekuwa na kikao kizuri ambako kimejadili mambo muhimu kabisa yanayohusu taasisi zetu, na kwa leo tulikuwa mahali hapa ni kamati ya makamu wa vyuo vikuu vyote vya Tanzania ambayo inaitwa Committee of Vice Chancellors and the Principals and the Provosts of all universities in Tanzania. Kwa hiyo public na private. Kwa tulikuwa na kikao ambao watu tunajadili mambo mbalimbali yanayohusu taasisi zetu na yale ambayo yanaona kwamba tuyapeleke serikalini, tunakubaliana tunapeleka serikalini.
Katika ajenda ambazo leo mmejadili katika kikao chenu hiki, nini hasa kimetawala katika kikao chenu?
Labda mambo mawili yameweza kutawala. La kwanza tulikuwa tunaangalia sera ya elimu na ambayo ilikuwa imeshapitishwa na inaanza namna gani pia wale wanafunzi ambao wanasoma zile degree za education watakapofanya field, these are practical training hizo za wanafunzi wa walimu, ambako tulijadiliana sana namna ambazo baada ya ile mwaka wa tatu ambao jinsi inavyotakiwa kufanyika. Kwa hiyo tuliona kuna changamoto zipo ambazo tumekubaliana hizo changamoto tutazipeleka kwa wizara yetu ya elimu kuona namna gani kwenda kutatua hizo changamoto ambazo ile sera inazungumza kwamba wanafunzi wa ualimu watakapokuwa wako mwaka wa tatu wafanye field au practical training katika shule ambazo ziko karibu na chuo kikuu. Kwa hiyo ni moja ya changamoto tumeiona ambayo inaonekana inaweza kuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo tumeona kwamba tuweze kwenda tukaongee pamoja na wizara yetu, alafu tuone tunaweza kutatua hii changamoto.
Vizuri, labda kwa faida ya hadhira yetu ambao wanatuangalia, nini hasa mafanikio au matarajio ambayo mmeyafikia baada ya kikao hiki?
Makubaliano ambayo tumekubaliana, kuna mambo ambayo tumeyajadili kama nilivyosema kwamba mkutano huu unaunganisha makamu wakuu wa vyuo vikuu vyote, na mambo ambayo wanayajadili ni kuona kwamba ni kwa mustakabali wa vyuo vyetu. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tunakubaliana kwamba tutaenda kuongea na wizara yetu. Kuna mambo ambayo tunaenda kupeleka kwa TCU, Tanzania Commission of Universities. Kwa hiyo ambao tunatarajia kabisa kwamba tukikaa pamoja kwenye hizi issue za field, tukaenda kukaa na wizara yetu, tunaweza kutatua changamoto kwa pamoja. Asante.
Asante sana Profesa.
Nashukuru sana.
Nakutakia siku njema.
Asante, nashukuru.
Shukrani.
Asante.
Hapa nipo katika jengo la ODLC, yaani Open and Distance Learning Center, Zanzibar University. Ikiwa leo ni siku ya pili na ya mwisho ya kuhitimisha kikao hiki cha wakuu wa vyuo vikuu wote nchini Tanzania. Awali tuliwafahamisha kwamba Zanzibar University, yani ZU, tumepata nafasi kubwa na heshima kubwa kwa kuandaa tukio hili adhimu na la kihistoria kwa kuwa mwenyeji wa ugeni huu wa wakuu wa vyuo vikuu wote nchini Tanzania. Wapenzi watazamaji wetu wa Zanzibar University, mpaka sasa hatuna la zaidi. Kwa niaba ya wote nilioshirikiana nao katika kazi hii na tukio hili adhimu, mpiga picha wangu ndugu Oscar pamoja na mwongozaji wangu mahiri Rashid Mzee, sambamba na mwandishi wangu nguli Fatma D. Ni mimi Fadia Ali wa Zanzibar University.